Basi tunaendelea kumshukuru Mungu kwa siku ya leo, na tumedokezwa ile mada yetu ndogo inadokeza juu ya malezi. Kwa huu muda mfupi, mimi nitajikita sana kueleza mahusiano na wazazi na watoto, jinsi yanavyoweza kuleta mahusiano mazuri na mawasiliano bora. Na katika hiyo mada ndogo nimeifanya ndogo zaidi kwa kutoa maana ifuatayo kwamba mtoto ni malezi. Ndugu zangu wapendwa, kama tutashindwa kuimarisha misingi, maana misingi hiyo inaimarisha malezi, basi tujiandae kwa ukarabati wa nyumba nzima. Miaka ya sasa kumekuwa na wimbi kubwa sana la mmomonyoko wa maadili, jambo ambalo linazidisha ugumu katika malezi ya watoto wetu. Dunia inatisha mno kwa maovu yanayoendelea hadharani kama vile ujambazi, ukahaba, uasherati, ushoga, usagaji na ulawiti na kutembea uchi au nusu uchi. Tujaribu kuwafikiria watoto tunaona katika maisha hayo, walio wezi, walio majambazi, walio wakatili, wametoka kwenye matumbo yenu akina mama. Uongo kweli? Watoto hawa wana watu wanaoita baba. Uongo kweli? Sasa kimetokea nini mpaka tunafikia hali hiyo? Mtoto ni malezi. Mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mithali sura 22 aya 6. Mtoto mleavyo, mtoto mleavyo. Ndugu zangu wapendwa, dunia itageuka kuwa paradisi kama wazazi na walezi watatoa malezi na makuzi bora kwa watoto wao na jamii inayowazunguka. Malezi bora yanajenga familia salama yenye watu salama. Malezi bora yanajenga jamii yenye watu salama. Malezi bora yanajenga dunia salama yenye watu salama. Malezi bora yanajenga taifa salama lenye watu salama. Malezi bora yanajenga kanisa salama lenye watu salama. Tunapovuruga kwenye malezi, kinyume cha haya ni kweli. Hivyo basi, ndugu zangu wazazi, malezi bora ni wimbo, uimbe. Malezi bora ni mchezo, ucheze. Malezi bora ni changamoto, ikabili. Malezi bora ni ndoto, ielewe. Malezi bora ni upendo, ufaidi. Malezi bora ni fursa, itumie. Malezi bora ni lengo, lifikie. Malezi bora ni njia, ipitie. Malezi bora ni gharama, igharamikie. Malezi bora ni msalaba, ubebe. Ndugu zangu wapendwa, malezi bora ni yapi ambayo nayaimba hapa? Ni yale yanayohusisha nyanja zifuatazo. Namba moja, maisha ya kiroho. Tuwafundishe watoto wetu wamjue Mungu, wampende na kumtumikia, wajue sala, kanisa na mambo yake. Nyanja hiyo wazazi wengi kwa kweli, na sherehe ya kusema tumelala usingizi au tumelala yoo. Mambo kama haya tunayaona, mnaweza mkayapima tunapomwagiza au kumtuma mtoto anapoanza kidato cha kwanza, na hasa shule hizi za dini ama hata shule tu ambazo zinazingatia malezi ya kiroho. Inapokuja ile fomu yenye mahitaji yanayoeleza ya shuleni, utasikia kitabu cha biology 40,000, kitabu cha physics elfu ishirini na ngapi. Vitabu vile vyote taeleza gharama. Mzazi akiwa anaanza kuchambua aanze kipi, atakuwa anaweka tiki, kitabu cha biology tiki, kitabu cha nini tiki, chemistry tiki, Sini anapofika mahitaji ya dini, Biblia kosa, chuo kidogo cha sala baadaye, rozari atapata tu mla wa pili atakayekuja. Haya ndio tunayafanya mambo yanayohusiana masuala ya kiroho. Wazazi haya hatuyagusi. Unapomzoesha mtoto, chukulia amekuja kwako anakupa orodha, mzazi umepitisha vitu ambavyo vinahusiana na mambo ya kawaida yale, si ya shule nini, ni sawa. Mbele yake anasikia unataa, ukifika kwenye Biblia hili hapana, ukifika kwenye nini hili hapana. Mtoto unamjengea kuona kumbe mambo ya imani sio ya kupa kipaumbele. Malezi hapo ndipo yanaanza kupatia mgogoro hapo katika nukta ya kwanza. Kwa hiyo malezi bora lazima yawe katika nyanja hiyo, nyanja yo ya kwanza, maisha ya kiroho. Leo hii ukienda kuona makatekista wetu wanahangaika, watoto wa mafundisho wafiki. Mtoto anaambiwa Jumatatu hadi Jumatatu ni wapi jamani? Tuition. Atafundisha mahesabu, atafundisha jiografia, atafundisha maswali. Jumatatu hadi Jumatatu. Ukimwambia kuhusu mambo ya mafundisho imani, mtoto bado ana mambo mengi. Hapo ndipo wazazi tunapoanza kuleta mgogoro katika malezi, na hapo tunaamulia kupata hao tunaowataja machangudoa, uwazinzi, uwezi na kadhalika. Kwenye malezi hapo ndipo tunaanza kuharibikia, na hasa nyanja ya maisha ya kiroho. Wazazi wengi hilo jambo tunaliona kama ni la kujisikia, kulichagua ama la. Unaposhindwa kulipa kipaumbele ile jambo, mtoto tayari umemuingiza katika hatari. Hiyo ni nyanja ya kwanza. Nyanja ya pili, maisha ya kijamii. Mfundishe mtoto ajue mahusiano mazuri ya watu wote, heshima kwa watu. Wapo watoto ambao wanajua tu kumheshimu baba na mama, wengine hamna, na hilo utakuja kuliona sana. Mtoto barabarani hawezi kumsalimia mtu mwingine, anaweza kumsalimia tu mama yake, baba yake. Namna mtoto anavyohusishwa katika maisha ya kijamii, anawaonaje watu wengine? Leo hili jambo limekuwa la simanzi. Mahusiano mazuri na watu, watoto hawafundishwi. Na wazazi wengine wanaibidi kuambia watoto mambo kabisa, mara kama huyu ni baba yako, lakini huyu ni anampa mahusiano ambayo mtoto anaona kwamba huyu si karibu yangu na wala sihitaji kumpa heshima. Hapa katika swala hili, ndugu zangu wazazi wengi bado wako usingizini kuwafundisha watoto masuala ya kijamii, namna wanavyoweza kuhusiana na watu vizuri bila kuwabagua. Nyanja ya tatu inayohusisha malezi bora ni maisha ya kiutu. Maisha ya kiutu yanapangwa na mambo yafuatayo. La kwanza, kufanya kazi. Mtoto, wapo watoto wengine wamefika hadi kidato cha kwanza hawezi kujifulia nguo, eti kuna dada wa kazi. Hawezi kufagia uwanja, eti kuna kijana wa kazi. Hayo ni kumlea mtoto, hata kama hana ulemavu wa viungo atakuja tu kuwa mlemavu katika kazi. Kwa hiyo mtoto afundishwe kazi, na anafundishwa kazi akiwa bado mdogo, katika umri mdogo, kwa sababu mtoto katika umri wa kuanzia tuseme miaka 6 mpaka 15 hivi anajenga utu wake anapoona jambo, anaposikia jambo, anapofanya jambo. Mambo haya matatu mtoto asipofundishwa kuyafanya, akafundishwa, atakuwa atatengeneza yale ambayo anayaona, anayafanya. Sasa kama umempandikizia kitu kibaya, atakuwa mtoto wa ajabu. Wataalamu wetu wa masuala ya makuzi wamebaini mambo yafuatayo. Mtoto mdogo anafanana na udongo wenye rutuba. Udongo wenye rutuba unakubali kuoteshwa kitu chochote kile kinachoweza kuota. Tupia pale mpunga, utafanyaje? Utaota. Tupia pale mahindi, yatafanyaje? Yataota. Tupia pale maharage, yataota. Ndivyo hivyo mtoto unachomwambia afanye kinatengeneza kesho yake. Sasa tunamwambia nini katika nyanja hii ya kufanya maisha ya kiutu? Na wengine wanasema mtoto mdogo anafanana kama na karatasi nyeupe ambayo iliandikwa.
Karatasi nyeupe ukidondosha wino utaonekana tu, ukichora utachora kitaonekana tu. Wazazi wetu leo tunapoona watoto tuna huko mitaani ama wana tabia mbaya, mambo haya tumeyaona, tumewachorea wakingali wadogo. Watoto wagomvi kila siku wanashuhudia mama na baba wanavyopigana, kila mara wanashindana, matusi makubwa makubwa kutoka kwa mama. Ndio maana nakuta katoto kadogo kule kako darasa la 4, lakini kanaweza kukuporomoshea tusi ambalo hata mkiwa mume na mke hamwezi mkaliongea. Wanayaona, wanayasikia, wanayafanya. Kwa hiyo maisha ya kiutu, kufanya kazi. La pili, usafi wa mazingira. Mtoto afundishwe usafi wa mazingira, ni namna gani anaweza kuhusiana na mazingira akingali mdogo. Na maana wale watoto waliolelewa vizuri hawezi kutupa hata takataka hapo, hata akiona takataka anaweza akaweka kwenye jalala. Lakini kwa vile hatuwafundishi vitu hivyo, tunaona havina maana, mtoto hata namna ya kuweza kutunza mazingira hawezi. Nyinyi wazazi ndio mmetufikisha hapo. Nyanja nyingine ya maisha ya kiutu ni kuvaa mavazi stahiki. Tunashuhudia watoto wadogo wanakuja kwenye misa za watoto, zile za misa za watoto. Mtoto amevalishwa kinguo kiko juu kweli, huyo mtoto mdogo. Leo akikuwa mtu mzima, akiwa mtu mzima, akianza kuvaa nusu uchi, tunasema wewe mtoto, kumbe ameanza toka mwanzo. Wazazi makini wanapomvalisha mtoto, hata kumfundisha tu akaeje. Leo watoto wenu hawa, hebu mpe sketi uone kama hata hatutainamisha vichwa hapo. Wewe ulifundishwa hata kujiku, ndio maana mlipokaa hapo mmekusanya miguu. Watoto mnawafundisha kuvaa mavazi stahiki, yanajenga maisha ya kiutu. Jambo lingine linaloonyesha maisha ya kiutu ni nidhamu wakati wa chakula. Nidhamu wakati wa chakula. Mtoto anakula kwa mara anakula anachezea chakula. Wewe mtoto acha. Mara kanachukua chakula kanamrushia mtu, acha. Yaani ni malezi ya ajabu ajabu. Hicho kitu mnaweza mkiona ni kitu kidogo, lakini leo tuna watu wazima akila anasema kama hujamuona kuna mbwa hapa jirani. Mwa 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 mwa. Lakini ameanzia wapi huyu? Unaweza kukaa na mtoto hata unaona vitu vidogo vidogo. Je, unaweza kufuatilia hata ulaji wake? Ameweka chakula, anakimaliza. Unaona mtoto anatupa chakula. Hiki kitu ni kibaya. Ndio maana Yesu walipoalisha wale watu 5,000 wale walipomaliza akasema kusanyeni, kisibakia hata kitu, yaani mabaki yote kusanyeni. Anatoa somo la kuheshimu chakula. Kwa hiyo kumbe ni jambo ambalo mzazi anapaswa alibebe kabisa, sehemu muhimu ya kumlea mtoto namna mezani tu. Lakini mtu anakula mara kanapanda kanapanda juu ya meza. Wewe lakini wewe niacheni bwana. Jambo lingine linalofanya malezi bora au kwa kipande hiki cha maisha ya kiutu ni kujitoa kwa ajili ya wengine, ukarimu. Hili jambo leo hii tunahangaikia ukarimu hapa. Watu tunawalazimisha pengine mpaka kwa vitisho kwamba mtafungiwa sakramenti, lakini majeraha tunayapata kwa wazazi toka tukingali wadogo. Hatukumfundisha mtoto ukarimu. Watoto wengi hata sio karimu, unaweza kuwapima kwa vitu vifuatavyo. Mtoto anaweza kumnunulia vitumbua viwili, chukua, namwambia hivi umempa wewe, kama nipe, kanakataa. Ukilazimisha kanalia, kakilia kanalia, kanalia, kanaanguka. Ona hapa mchoyo. Lakini mzazi anasema lakini mwacheni bwana mchawi. Ewe, ndo haya. Labda utumie kumnyang'anya. Ukimnyang'anya analia, akilia namwachia mtoto. Hapo ndipo tusitafute mchawi. Uchawi wetu tumejiroga hapo hapo. Leo hii ni wimbi kubwa la watoto wa ajabu na nyinyi. Hivi mama, hebu fikiria, eti miezi 9 umekaa hadi ukaenda leba, alafu umeambulia kujifungua mtoto kahaba. Nendeni pale CCM Kirumba pale maeneo hayo. Mnajua, nisiendelee sana.
Nyanja ya nne ya malezi, maisha ya kielimu. Sisitiza mtoto katika maisha ya kielimu ajue kusoma na kuandika, kujua na kuzingatia mila na desturi njema. Zote zipo katika nyanja ya kielimu. Ajue kusoma na kuandika ndiyo, lakini ajue kuzingatia mila na desturi njema. Ololenge shanse zayo wewe kine wote jana kine angu baba ukaonukesha unukesha mula wanyu ukola ati ofukama. Sasa leo hii kama hii imefundishwa hivyo, watoto hawa tunawafundisha ni mila njema kwamba anaposalimia piga magoti. Leo hii unamwona binti mtoto wa nani anapiga goti. Hizi ni mila desturi njema, na hizi zilikuwa wameziweka kwamba zirahisishe huyu mtoto akitoka kwenye familia akija humu kanisani. Kwa mfano, kama mtoto aliambiwa kwamba akisalimia baba apige magoti, mama apige magoti. Unaona inapoanzia hapo. Akija kwa katekista hapa atawaambia kwamba Mungu ni baba, anamwambia yuko kwenye tabernakulo. Ah, kama ni baba kumbe anapiga goti. Sema aliambiwa kwamba Bikira Maria ni mama, anachukua ile heshima anayempa mama kule. Mama anapaswa kupewa heshima. Kwa vile haya tuyafanyi leo hii, hata humu kwenye mafundisho ya dini ni kazi. Lakini nyinyi akina mama, nyinyi akina baba, Mungu anawaona mmetuharibu kwa uzembe. Malezi yenu nyinyi mlilelewa vizuri, lakini leo hii hamtaki kutulea vizuri. Nikwambieni, wakija hapa bibi hapa, na mimi ninawaamini kule wazee. Hivi kuna Bibi Simba huko hapa, Bibi Simba nilimuona. Hebu Bibi Simba simama tu ulipo hapa. Bibi Simba njoo. Huyu bibi huyu akikusalimia, akiniita Father, tumsifu Yesu Kristo, anapiga goti. Wale unaona linastuka. Huyu hapa. Sogea tu, askofu amesema kuone kabisa uone jinsi ulivyo. Huyu bibi huyu, ukiona wabibi wa sampuli hizi wana heshima tu. Unaona bibi haya, simama. Huyu bibi ananisalimia kwa heshima mno. Tumsifu Yesu Kristo Father, unaona mpaka anabonyea. Bibi wa watu huyu. Umeelewa? Leo hii watoto, lakini ni wakina mama na kina baba nini. Haya bibi, asante sana. Anakuja. Lakini ni kitu ambacho wazazi wanakiona hakina maana, lakini kina athari kubwa mno. Fungua mambo. Hawezi kukuta lazima, lakini watoto wafundishwa, wanamwambia salamu ni kujisikia. Mnawaua watoto. Mtoto huyu ambaye umemfundisha hivi, umeona vitu bila maana, leo amesomea hotel management. Haya, ameajiriwa hotelini, kumkaribia hivi anaweza mtu anakuja. Hivi mimi mteja anakujaje? Sinaanza, unaweza kumwambia tu kwamba nikupe chapati, nikupe mandazi. Unataka chapati ngapi? Inaanza habari yako za nyumbani. Karibu sana. Hivyo basi. Ufika tu kama unataka chapati ngapi? Au utakimbiwa wewe. Sasa tunaposema maisha ya kielimu yana nyanja nyingi. Lakini mtoto alafu ukitaka kujua mtoto, mama na mtoto, ukifika mama anakusalimia, alafu mtoto mpaka anaambia msalimie huyo, kanalia, salimia, kanalia, msalimia. Hivi wewe, hizo nyanja nne ni nyanja msingi. Wazazi tusinge lala. Kama nilivyosema, malezi ni wimbo, ufanyeje jamani? Malezi ni changamoto, ufanyeje? Nyanja hizo nne, hapo ndipo kwa mzazi aliye mwangalifu ndio huyo hadi amefanikisha tukaja tukao kusema padri. Unaweza ukaona tu tunao seminari hapa, hebu muone mseminari anavyotembea. Kuna wazazi wamejipa muda katika malezi. Oneni hapo jana ni wanatoka kwetu, ni tunatoka kwenu hivi. Wazazi walijipa muda katika hasa kwa hizi nyanja. Wanataka mtoto awe padri, umfundishe hata mambo hayo ya kiroho yote una ya cancel. Kwa hiyo wapendwa, malezi bora ni ufunguo wa maisha ya mtoto.
Taifa bora la kesho linategemea malezi bora yanayotolewa na taifa bora la leo. Familia, jamii au kanisa bora la kesho inategemea malezi bora yanayotolewa na familia, jamii au kanisa bora la leo. Lengo kuu la kutoa malezi na makuzi bora kwa watoto ni haya yafuatayo: ni kujenga familia yenye maadili bora, ni kujenga familia inayoheshimiana na kusikilizana, ni kujenga jamii yenye upendo na umoja, ni kujenga dunia yenye amani na usikivu, na ni kujenga kanisa lenye nguvu ya kumshinda shetani. Bila malezi bora haya yawezekani. Ndugu zangu wapendwa, hakika tujikite katika malezi bora. Malezi bora ni wimbo tuimbe. Malezi bora ni mchezo tuucheze. Malezi bora ni changamoto tuikabili. Malezi bora ni ndoto ielewe. Malezi bora ni upendo tuufaidi. Malezi bora ni fursa tuitumie. Malezi bora ni lengo tulifikie. Malezi bora ni njia tuipitie. Malezi bora ni mti tuupande. Malezi bora ni gharama tuigharamikie, na malezi bora ni msalaba tuubebe. Kristo